Yeah.
Salimia huyu kijana mdogo tunasaidia hapa.
Ah, nzuri sana ndugu.
Habari yako ndugu. Thank you so much. I can see you.
Sawa.
How is up there?
Yeah.
Very nice.
Yes.
And next time I'm coming na ile sling. But
Karibu sana Goliath, karibu sana, karibu sana kwenye show.
Yeah.
Sijui kama kiti itatoshea. Yeah. Hapo uko sawa.
Niko sawa ba.
We, nimekuwa ni siku mingi nimetaka sana nikuone.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Mimi ni fan mkubwa sana wako.
Yes. Yeah.
Maisha inakupelekaje Goliath?
Maisha iko fit.
Sasa naona unazunguka dunia.
Kwambia saa hii. Hey.
Sasa unalala mahoteli.
Mungu ni mwema ba.
Mungu ni mwema.
By God.
Uko na familia?
Niko nayo kabisa.
Uko na watoto?
Niko na watoto watatu.
Wangapi? Hey! Watoto wako walizaliwa akiwa miaka ngapi? Uko na watoto miaka ngapi ngapi na ngapi?
Mtoto wa kwanza ako grade 5.
Grade 5.
Yeah.
Wa pili?
Wa pili ako grade 2. Mwingine bado hajaenda shule.
Bado anaenda shule. Wakati endorsement iliingia hivi kasoko na wewe ukagongesha.
Ako na miezi 7. Nga?
Sasa nikuulize, watoto pia wako na hiyo urefu?
Yes. Watoto kuna kijana wako na hiyo urefu. Watafuata babake.
Watafanya babao.
Hata ukiona kijana namba 3 ni ndume babake exactly.
Alizaliwa kama amekomaa.
Kama baba yake.
Ona vile nakaa ni kama mimi ndio first born. Nimekaa na dad, nimekaa na dad.
Yeah.
Wacha niulize, watu wanauliza huyu Goliath miaka ni ngapi?
Huyu Goliath miaka yake anazaliwa 1997.
97.
Sasa sasa ni 28 ama 29?
20, hiyo ni 29.
Yes.
Sababu sasa 97, ai, mimi ni mkubwa kwako, lakini hata sikae.
Exactly. Wewe ni mkubwa.
Hebu nikuulize, wakati ulikuwa na kulelewa umelelewa nyumbani?
Yeah. Yes.
Wapi?
Bungoma.
Bungoma, Kimilili ama wapi?
Yeah. Bungoma County side za Siboti Ward.
Oh, huko eh?
Siboti Ward, sub county Bumula.
Aya. Okay, mko wengi?
Nyumbani. Nyumbani tuko wanne.
Wanne.
Yes.
Wasichana
Msichana mmoja, vijana watatu. Mimi ndio first born. Msichana mwenye ananifuata akona anazaliwa 2000.
2000.
Sasa wengine ni wadogo. Wengine watu wote.
Na wote urefu pia iko hivyo.
Hawa wengine ni wadogo. Sijui sasa hii urefu ni ya ujomba ama ya wapi.
Mzee baba si mrefu hivi?
Baba si mrefu. Si tumeenda nyumbani hata ukiuliza Patrick anakuambia.
Aya.
Patrick Biang ndio tulienda naye ndio hiyo. Patrick na Wafuya na Mr. Alex hao ndio tulienda nao waliona babangu.
Kwa hivyo baba ni
Hata baba hata kwa mtandao unaweza onyesha.
taangalia, hebu angalia, waangalie hapo, acha nika.
Hebu angalia wenye nilikuwa nimeenda homecoming ya Bungoma wakati tulikuwa wenye kwa hizo video aonyeshe.
Kwa hivyo wewe ndio uko na hii urefu kwa familia mzima.
Mimi ndio niko na hii urefu. Mimi ndio nilichukua mwili ya wazazi wote na ndugu wangu wote.
Na wakati ulikuwa ni wakati ni umri gani ama ukiwa class ngapi ndio ulianza kuona ni kama hii urefu yangu si ya kawaida?
Mi wakati nilikuwa I think class 3 kielekea standard 4. So ilikuwa inafika mahali kiwa darasani wenzangu wakikuja wananitoroka wanasema, "Ai, huyu jamaa ni mrefu, huyu jamaa sijui mguu ni kubwa." So mambo ilikuwa inaanzia anga tu hapo.
Ukaanza kuona kuna
Sasa nikaanza kuona mbona watu wengine wako tofauti na mimi. Na kumbe hujui hawezi jua ya mbeleni. Kumbe Mungu naye anakuanga na mambo yake.
Uweze amepanga hii urefu.
Sasa hii nilikuwa najidarau lakini sasa nimeona mimi ndio sasa nimekuwa.
Ulikuwa unasikia vibaya?
Alikuwa nasikia vibaya bana. Lakini kumbe sasa hii hata nafurahi na yani naomba tena nirefuke tena by the
Walikuwa wanakuchokoa. Aya, aya, aya. Unasema uko urefu yako ni gani?
Yangu ni 7 haifiki 8, sidanganye tu inafika 8.
7.8 point.
Ni 8 7 7.9 something ya.
7.9.
Yeah.
Alafu kiatu?
Huh?
Kiatu namba?
Kiatu hata ndio miujiza mbele ya Mungu leo ndio nimevaa kiatu na soksi ba.
Are you serious?
Naona vile nimefurahi ile.
Wewe.
Leo nimefurahi.
Mimi napenda Goliath. So ini 50?
Hata sijui ni 50 what iko na size kweli.
Hey. Wewe hawajaweka namba.
Hawajaweka namba.
Hawajaweka namba. Kai lakini I'm sure ni kiatu tu umepata.
Leo ndio nimepata na socks, sikuwa nimaifi afya, nilikuwa navaa ukara.
Mara mingi nikikuona kwa adverts za pale penye unafanya kazi ni kiatu tu, nini ni wakala tu.
Si ni wakala tu, wakala by the way.
Leo ndio umevaa kiatu mara kwanza.
Leo ndio nimevaa kiatu mara ya kwanza na socks. Ai, Mungu ni neema bana.
Neema.
Ni neema by the way bro.
Wewe ulingeona ungefika hapa kweli?
Yaani sijui so hii mambo ungeanza mapema ndugu yangu jamani.
Na hebu nikuulize kwa sababu watu wengi walijadili, so watu wengi walianza kukuona baada ya kuona nani? Bradley.
Yeah.
Si ndio? Ndio sasa pia wakasema kuna mwingine pia mrefu. Nyinyi mko na uhusiano?
Hakuna uhusiano kabisa.
Amjuani kabisa?
Hatujuani kabisa.
Na mmewahi kutana?
Hatujai kutana, hatujai kutana kabisa.
Are you serious?
Are you serious by God?
Mimi yake nilikuwa nafikiria maybe mnaweza kwa nyinyi ni cousins.
Hapana. Tuko different, yani kila mtu ako tu maisha yake tu hivyo.
Kila mtu kwa maisha yake.
Yeah.
Na sasa ukimea sasa wakati ulikuwa unaanza kukua mkubwa. Unajua sisi wote, unajua kama huyu what are this slice wote hapa tulikuwa na girlfriends high school. Wewe ulikuwa na girlfriend high school?
Nilikuwa naona ma girlfriend nilikuwa na.
Ma girlfriend.
Lakini sasa walikuanga na uoga.
Ulikuwa unawapanga wengi ndio wafike.
Sikuwa na wapanga wengi ndio walifike, walikuanga na uoga. Walikuanga
Uoga juu ya urefu ama urefu.
ya urefu, uoga. Shida. Yani walikuwa wananichukua, but sometimes walikuwa wananichukua yani kama mi si mtu, yani si mtu.
Baba yao. Oh.
Yani like yani kama for yani kama yani si mtu like the giant, yani like for whatever. Lakini sasa unajua sasa ndio nimekuwa mtu mzuri sasa, ndio wameanza kuona mimi sasa ndio ni mtu wa kawaida.
Sasa hiyo wanakutafuta.
Sasa wananitafuta kunitafuta bro. Wah! Hey.
Na mama vile wamama wa Luhya wanapenda kanisa na kuombea. Mama kujaribu kupeleka kwa kanisa kuombea afikirie maybe ati ni pepo imekuingilia inakurefusha.
Sasa hapo sasa huwezi jua mambo ya wazazi. Unajua ukizaa mtoto ukilea mtoto hawezi ulizia baba ama mama maswali mambo mingi, au wenyewe ndio wanaweza jua vile wanalea mtoto yao. Ya
So hao hawakuwa na shida.
hao kwa na shida. Mimi nilikuwa nafanya tu nikienda shule, naenda kanisa, kitoka kanisa kama Sunday school, natoka huko naenda kufanya huko nyumbani, nachungia kama baba ng'ombe, mali yetu nailinda, unajua nalinda ndio mzaa kusaidia labda school fees, shule ama nini whatever vitu kama hiyo.
Na sijui kama kanisani ulikuwa una act
Ai, kwa kanisa nilikuwa active sana, hata ukiuliza wenye wamekuwa nyumbani homecoming wanakuambia huyu jamaa alikuwa ameokoka.
kwa drama.
Hata ukienda ukiona mambo zangu bana. Mimi ni mtu napenda Mungu.
La sasa hii umeokoka.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Sababu sasa hii raha ni mingi Nairobi.
Yeah. Sasa hii raha nimeweka kando, sasa namtegemea Mungu.
Unamtegemea Mungu.
Kwa sababu hii raha haina faida. Hii raha haina faida, inakupoteza wakati, inakuharibia vitu zako mingi sana. So sasa hii ni kushukuru Mungu neema yenye amenipa, nijue vile nalea wazazi wangu, familia yangu, maisha isonge mbele.
Familia iko Nairobi ama iko nyumbani?
Familia wako nyumbani.
Wako nyumbani.
Yeah.
Lakini mara mingi hapo unaenda kuwaona nini?
Si nimetoka homecoming nini imekuwa Eastern, tumetoka nyumbani.
Ulisikia aje wakati uliona?
Ayo wakati nilienda nyumbani nilifeel poa.
Hata mimi mwenyewe sijafanya homecoming.
Hujaifanya homecoming bro.
Yeah, I was challenged.
Homecoming yangu ilikuwa on feed na ilikuwa good day sana. Kwenda kwa boma nilienda kama president. Tangu nizaliwe sijaipelekwa hivyo, lakini nilienda kama president. Wallahi.
Mimi nilikuona nikakusikilia wivu akasema, mwana weru. Nani bulano kana wako la homecoming.
Omwana wefwe, omwana wa Nyasaye ino nosima wele, anyala khola mambo malayi mwana.
Hey!
Eh?
Na hii Nairobi, unajua wasichana Nairobi wako attracted na women love power.
Yeah.
Power, you know, money, you know, brings security. Hawakusumbui kwa ma DM.
Hey, DM imejaa.
Ah.
DM imejaa. Ukienda online ni hivyo, ako single, I'm searching, so ina depend we mwenyewe vile unacheza ukijua ukiwa TikTok live, kwa sababu kuna mafans unaweza ongelesha, ukiongea mbaya wana screenshot, wanaanza mambo zao. So wewe inafaa ukae kama mjinga unacheza chini ya maji.
Basi.
Yeah.
Hakuna wenye amekufurahisha?
Sasa kama hata na kufurahisha na uko na bibi, unajua wanaweza fanya waharibu nyumba yako bro.
But si wewe ni Mluya. Si Waluya sisi ayo kana vulano kana
Lazima ni hapana. Hakuna paki na hiyo moja ikusaidie.
wewe huwezi wa bibi wawili.
Siwezi oa bibi wa pili. Sasa nifanyie nini?
Si kenye unafanya na wako.
Kama watoto niko nao, sasa nini nitakuwa natafuta tena bro?
Si ule uliolea watoto, sasa wewe wako ni wakujiolea.
Hapana, niacha nipaki na huyo.
Mmekuwa mmeoana miaka ngapi? Kigolia. High school enda high school gani? High school enda high school gani?
Sama Nangata Primary School.
Na ngati hiyo ni primary.
Yeah.
Kamaliza ukaingia high school.
Nilipaki tu primary hivyo.
Au kuendelea high school?
School fees ililetako shida, nikapaki tu class 4.
Class 4.
Yeah.
Oh, kwa hivyo ulibakia class 4.
Yeah, yes.
So class 4 sasa ukaanza vibarua.
Saa class 4 nikaanza hivyo kuenda kuchimba hivi nini miti ya kuchoma makaa. Hivyo tu nikaanza kuhustle tu hivyo, kuenda kusaidia kuchungia watu ng'ombe. Hivyo hivyo tu. Kwa na hustle tu hivyo. Katoka hapo nikaingia kwa pikipiki ya mtu nikaanza kuendesha polepole, kuweka shilingi moja kuingia kwa kachama, nikachukua pikipiki ya loan, kakuja ikapotea nikashikwa. Tena tukahustle nikatoka.
Ulikuwa jela?
Ilikuwa jela Bungoma.
For how long?
7 mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Ukiwa kwa hiyo jela mwezi mmoja, ni nini ilikuwa kwa akili yako hiyo wakati? Nini ilikuwa for that one month ukiwa ndani?
Mimi wakati nilikuwa jela, nilikuwa nashukuru Mungu nitoke hapo ndani na ikuwe funzo za kujipanga tena na maisha yangu. Na vile nilikuwa hapo ndani nilikuwa naomba yani hiyo kesi iishe, isikuwe kwa akili yangu ama isikuwe kwa mawazo yangu ama kusumbua wazazi huko nyumbani kuwapa stress. Na wakati nilikuwa naomba Mungu nikiwa hapo ndani, Mungu alikuja akajibu na tukamaliza hiyo kesi. Si kufungwa tena, na hiyo kesi ikaisha hivyo na kampuni, na vile iliisha hivyo tena Mungu akanifungulia njia, mtu akanipa pikipiki, nikaendelea na maisha hivyo hivyo tu, kusettle tu hivyo polepole, kusaidiana tu hivyo polepole. Vile hizi mambo ya Gen Z vile ilianza, nikashukuru Mungu wakati nilikuja Nairobi ikakuwa hivyo, maisha ikakuwa ngumu zaidi tena.
Ulikuja Nairobi baada ya hiyo video kuonekana kwa social media ama ulikuja Nairobi hiyo video ilichukua? Hiyo video ya kwanza wewe kuonekana?
Mimi video ya kwanza kuonekana wakati nilikuwa Bungoma, kuna hawa maskari wa traffic wanasimamanga hawa matraffic. So wakati nilikuwa Bungoma, kuna askari mwingine akaniuliza wakati ya maandamano. Mimi nilikuwa Bungoma naendesha motorbike. Alafu nakuja naambiwa nimekuwa maandamano Nairobi. Unaona? Ama jaritika nirudie.
Nimesikia. So walikuconfuse.
So mimi niko Bungoma, nikasemekana niko kwa maandamano Nairobi. Ama nafanya majengo kwa manini kwa hizi matatu. Na mimi nikasema sio mimi. Mimi naendesha pikipiki wapi? Bungoma.
Bungoma.
Unaona? So vile ilikuwa hivyo, ikakuja ikakuwa hivyo, ikasema hapana. Akasema vile ilikuwa hivyo, kuna jamaa akakuja akasema hii mambo ya social media, akasema hapana, twende Nairobi katika Citizen. Unaona? Twende Citizen, twende tujue hii mambo ni mambo gani. Unaona hii inasemeka hiyo kwa Bungoma, mara uko Nairobi, safika mahali ikue moja mbili. So wakati tulikuja Nairobi, hatukuenda hiyo katika Citizen. Tukakuja nikamaliza wapi? Mahali naitwa wapi? Kabiria huko Ngong Road.
Huko ni Kabiri, ni upande wa settlement.
Go Kabiria hapo sasa. So kaenda on 3 days, ikasemekana tuko kwa huyo msichana anaitwa Manzi wa Kibera ama Manzi wa Kibera.
Manzi wa Kibera.
Yes. So tukaenda hapo, tukamaliza karibu siku 3.
So ulikaa kwa Manzi wa Kibera.
Ya, nikaenda Manzi wa Kibera hapo, yenye chali wa Kibera hapo karibu Nyayo hapo Ngong Road. So ikakuwa hivyo, tukaanza hizi mambo za shooting, hata sikuwa najua hizi mambo vile ziko hizi mambo.
So ulisikia tu umeingia ndani.
Sasa nilishtukia tu, yani ni kama iko kitu kuja hapo uniambie saa hii beba hii meza sijui na hata huwezi jua utaanza kuanzia wapi.
Hawezi jua.
Huwezi jua na vile mambo mgeni uoga nini whatever. So vile ilikuja hivyo tukaanzianga tu hapo ma video shooting, tukaenda hapo watu wakanipima viatu ni first time, hata sikuwa ndio nimewahi viatu, ndio ilikuwa ni first time.
Mara yako kuvaa kiatu ilikuwa
Ilikuwa sasa hiyo wakati hata hiyo viatu wakati hata ikunitosha hata iko, unaona. Sasa ikabidi hata kama amepewa na imeenda sasa utarudisha.
lazima tu
So nikakuwa hapo hivyo, nikakuwa kidogo mambo ikakuja, Kakuja tena nikarudi Bungoma. Akasema, "Oi, Goliath maisha imefanya nini?
imekataa.
Imemshinda Nairobi. Ameenda Bungoma." So nikaenda Bungoma nikarudi. Nikarudi tena nikaanza kuhaza. Nikaanza kuambia Mungu, kama ulikuwa na kusudi nikarudi Nairobi. So sasa nimerudi Bungoma. Nataka kurudi mara ya pili kufanya nini?
Ujaribu tena.
Kujaribu. Na wewe ndio nimeweka mbele wenye walinisahau kaniweka duniani.
Na nataka nione haya kama mzigo uliniokolea ndani wakati pikipiki ilipotea ya 200,000 nikatoka na ni alone. Nataka kwa haya ubadilishe maisha yangu ama ubadilishe familia yetu. Wakati nilikuja Nairobi nikahangaika bro. Nikaendelea kuhangaika, nikaendelea kupika hii makoti chini kulilia Mungu mwana wefe. Na kusaba wele kupasi masikamo na kuramba wele maombi. So ikakuwa hivyo, nikakuja, yani ni story ni mingi by the way. Story ni mingi. Hata ingine ukianza kuongea ni machozi, lakini story ni mingi bro. Lakini sasa nashukuru Mungu.
Mimi nakufurahia sana yani mpaka niliingia kwa TikTok nika DM wakubwa wako.
Yes.
Kaambia ningependa sana kama naweza watu kuja tuwasikie story yake. Na kwa sababu kitu moja mimi naamini Goliath ni Mungu hakubariki wewe kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Mungu wakati mwingi Mungu kubariki kwa ajili ya wale wengine wasikufe roho.
Hata story nikwambia ni mingi. Mimi nikakuja Nairobi, mafans watu wakaanza kuongea mimi nimeingilia nini mambo ya brother vile amekuwa Gen Z.
Shikilia hapo. Shikilia hapo kwanza. Ladies and gentlemen, live on Dr. Ofweneke tonight, hosting the one and only Goliath wa Bungoma live on the show. Such a beautiful, amazing story of resilience, keeping fighting and fighting and fighting, no matter what. Back to the village, back to the city, back to the village, back to the city. And look at him now, and how proud are we? When we come back, we get into the story. We continue getting into the story. This is Dr. Ofweneke tonight. We'll see you after the short break.